Vinginevyo. Tudumishe upendo, tudumishe amani, tudumishe mshikamano.
Ndugu zangu, ni kweli alichokieleza katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Vijana wa Chama cha Mapinduzi mnajua, Watanzania wanajua na watu wote wanajua kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa na mkutano mkuu maalum katika mkoa huu wa Dodoma. Nataka nitume shukrani zangu za kipekee kwenu vijana wa Dodoma na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma kwa maandalizi mazuri mliyofanya mkutano wetu wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka nikupongezeni kwa muda wote mmetoa ushirikiano wa hali ya juu. Vijana wenzangu wa mkoa wa Dodoma na mikoa mingine, asanteni sana sana sana. Nikushukuruni sana ninyi vijana wenzangu kupitia maamuzi ya uchaguzi na maazimio yaliyofanywa na mkutano mkuu ya kuwachagua viongozi wetu Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2025. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukasema leo tukutane tufanye matembezi ya kuunga mkono, ya kuonesha utayari wetu wa kwenda kuwasaidia viongozi wetu. Sasa wanapata kura nyingi na za kishindo zitakazopigwa na vijana sisi. Vijana, asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono na kutembea Dodoma. Hakika Dodoma tumesimamisha na wamepata habari. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Lakini matembezi haya pia ni ishara ama ni salamu kwetu sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunazotuma kwa wale watu wengine kwamba tayari tumeshaweka msimamo na tuko tayari kwenda kuhakikisha kwamba mwaka huu 2025 kura zote na nyingi na za kishindo zinakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Na tumeweka maazimio haya kwa sababu tunayo, nia tunayo na uwezo pia tunao. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Wote mnajua yapo mengi na makubwa yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sihitaji kuyaeleza sana kwa sababu najua nazungumza na vijana wasomi, lakini mtakubaliana nami, ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa hatuna deni. Daktari Samia hana deni kwetu, lakini na Dr. Mwinyi hana deni kwetu, isipokuwa sisi ndio wanatudai. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Ndio. Lakini ndugu zangu, mwisho kabisa niendelee kuwapongezeni Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Na hapa nataka tukubaliane, kazi moja tayari tumeshaimaliza. Sasa kazi iliyobakia ni ya kuhakikisha viongozi wetu na chama chetu kinakwenda kupata ushindi mkubwa na wa kishindo. Wangapi wanasema tunakwenda kufanya kazi kubwa ya kuletea ushindi chama chetu? Nasema woyo woyo woyo. Woyo woyo. Woyo woyo. Mara baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu vijana wenzangu, niwashukuru waandishi wa habari na ninyi kwa kutukimbilia kuja kwetu. Tumewaita ndani ya muda mfupi na mchache, lakini mmeonyesha ushirikiano mkubwa, na waombeni mrudi majumbani salama. Tukutane saiti, tukutane kazini, na tunahakikisha tunakwenda kuzizima zote
Na kuacha kijani.
Tunazima zote.
Tunaacha kijani.